Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika mboga za majani. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali na kuomba sana gusa neno subscribe hapo chini. Bofya kengele itakayotokeza mbele yako uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya hapa YouTube. Mahitaji yetu ya leo ni kitunguu cha size ya kati kama hivyo, nyanya ambayo imeiva vizuri kabisa ya size ya kati kama mnavyoona hapo. Vile vile utahitaji carrot ambayo sio kubwa wala sio ndogo kama inavyoonekana, na kipande cha tangawizi kimoja pamoja na vitunguu saumu punje tatu, na vile vile utahitaji mboga za majani aina yoyote utakayotumia, na mimi nimetumia hii hapa, inafanana sana na majani ya cabbage. Na vile vile utahitaji nyama kiasi nusu kilo kama ilivyo hapo, na utaisafisha vizuri na kuiweka katika bakuli. Maandalizi yetu, utaanza kwa kukata mboga za majani. Katakata kwa saizi ambayo wewe mwenyewe unapendelea, kama ni nyembamba sana au ni saizi ya kati, vile tu wewe mwenyewe unapenda kukata mboga zako. Na baada ya kuzikata utaziona zitaonekana kama hivyo na utaziweka pembeni. Hatua inayofuata, weka nyama ambayo tayari ushaiosha kwenye sufuria na uweke punje tatu za kitunguu thomu, alafu vile vile uweke limao niliweka ya unga. Funika vizuri na ubandike jikoni na usisahau kuweka chumvi, na uipike nyama yako kwa takriban dakika 16 17 hivi kutegemeana na moto ulioset. Na baada ya hapo nyama itakuwa tayari kama hivyo. Na hatua inayofuata sasa tutapika mboga za majani. Kwenye sufuria weka vijiko viwili vya mafuta, na yakishapata moto weka vitunguu ambavyo umevikata vidogo vidogo kama hivyo. Vikaange kwa takriban dakika 2 mpaka 3 hivi, na visiungue, yani vilainike tu. Vikiungua vitakuja kutoa ambayo ni rangi nyeusi kwenye mboga za majani na inakuwa inaharibu kabisa ladha ya mboga za majani. Baada ya hapo vikisha lainika vizuri kabisa, utaweka nyama ambayo tayari ulishaichemsha. Uipike kwa takriban dakika 2 mpaka 3 na kitunguu ili ipate ile ladha ya kitunguu. Na kuna wale ambao kama unapenda kitunguu thomu, kwa hatua hii unaweza pia ukaweka. Vile vile kama unapenda kiungo chochote kwenye mboga za majani unaweza kuweka kwenye hatua hii. Utaweka chumvi kiasi chako na utachanganya vizuri. Na baada ya hapo utaweka carrot ambayo tayari ulishaikwangua na utaichanganya vizuri. Na mimi hapa carrot nilikwangua tu kubwa kubwa, lakini kadri itakavyojipika itazidi kusagika vizuri. Na carrot ikishaiva utaweka nyanya ambayo tayari ulikatakata vipande, ama unaweza pia ukaisaga kama unapenda. Funika kidogo na usubiri mpaka nyanya ijipike kabisa kabla ya kuweka mboga za majani. Na baada ya nyanya kujipika utachanganya tena vizuri, alafu utaweka mboga za majani ambazo umeshazikatakata na kuziosha vizuri, ama uliziosha kwanza ndo ukazikatakata. Mimi niliosha kwanza alafu ndio nikakata. Changanya vizuri na baada ya hapo funika. Unaweza pia ukaongeza chumvi kama utahitaji. Funika kwa takriban dakika 2 mpaka 3 na usipike mboga yako ikaiva sana, itaharibu nutrient ambazo ziko kwenye mboga. Baada ya hapo utafunua na utachanganya vizuri, na mpaka hapo mboga yako ya majani iko tayari kabisa kwa kuliwa. Na unaweza kuenjoy mboga hii ya majani na ugali, wali, chapati ama chochote kile ambacho unakipenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa na kuomba sana share na wenzako ili nao pia waweze kufaidi. Bye.